Kipa kiboko ya TP Mazembe aandaliwa mkataba Yanga. Mabosi wa Yanga wapo katika mazungumzo ya mwisho ya kumwongezea mkataba mwingine kipa namba 2 wa timu hiyo Metacha Mnata. Kipa huyo alisajiliwa na Yanga katika dirisha dogo msimu huu akitokea Singida Big Stars kwa mkopo wa miezi 6 baada ya Mshery kupata majeraha ya goti yaliyomsababishia afanyiwe operesheni itakaomweka nje muda mrefu. Metacha Mnata alionyesha kiwango bora katika mchezo wa hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu walipocheza ugenini dhidi ya TP Mazembe na kumaliza kwa Yanga kushinda bao 1-0. Taarifa ya uongozi wa Yanga kuwepo katika mazungumzo ya kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja kipa huyo aliwahi kuidakia Azam FC. Mtoa taarifa huyo alisema mazungumzo yanaendelea na muda wowote Metacha atasaini mkataba wa mwaka mmoja baada ule wa miezi 6 mkopo kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa kipa huyo kusaini pamoja na beki wa zamani Ibrahim Bacca ambaye hivi karibuni amekuwa mchezaji tegemeo katika kikosi cha Yanga chini ya kocha Nabi. Metacha muda wote ataongezewa mkataba wa mwaka mmoja mara baada ule wa awali wa miezi 6 kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Uzuri ni kwamba kipa mwenyewe ameonyesha nia kuendelea kuichezea Yanga yenye malengo makubwa kufika mbali katika michuano ya kimataifa msimu huu na ujao. Metacha alionyesha kiwango bora katika kikosi cha Yanga kilichocheza mchezo wa mwisho wa hatua makundi kombe la shirikisho Afrika msimu huu dhidi ya TP Mazembe ugenini na kupata ushindi wa bao 1-0 wakati kipa namba 1 Diarra akitumikia adhabu ya kadi 3 za njano, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said juzi alizungumzia kipa huyo kwa kusema, unaweza kujiuliza wakati ule ambapo Mshery aliumia timu ingewezaje kusajili kipa nje ya nchi au kipa gani ambaye angekuwa bora kumshinda Metacha? Jibu linabaki kuwa ulikuwa uamuzi sahihi na wenyewe mliona alichokifanya kule Kongo. Niseme tu viongozi tupo makini na mashabiki waendelee kutunga mkono kwenye kila tunachokifanya.